Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kwenye new episode bwana, tuko na SETFIBY na tunafahamu tulikuwa tumemisi sana kwenye exclusive zangu. Mambo hivi?
Mambo poa.
Napendeza sana. Leo nani leo amedrip hivi ndugu yangu?
Asante sana. Ni mimi mwenyewe ndugu yangu.
Umejipangilia.
Yes.
Kipepeo kama kipepeo.
Ndio.
Hii inaitwaje fashion ya leo ndugu yangu?
Kwa kweli haina jina, sio muongo, haina jina. Nimevaa tu simple basi.
Kwanza nikupe hongera Set. Tunaona mapambano yako actually na pia tunaamini kwenye kile ambacho nakifanya toka ulivyoanza since day one mpaka leo hii umeamua kuwa kwenye talent nyingine ya muziki, na mimi mwenyewe nilikuwa appreciate kabisa nakwambia Set, nakubali kile ambacho nakifanya.
Asante sana.
Okay, atuzungumzie about music. Tukiachana kwanza kwenye kazi ambayo sisi tulikutambua. Umeingia kwenye music rasmi na tunaona competition ya wadada. Unahisi kweli mapambano haya Set unayamudu?
Kwa kweli sijui kama kuna competition ya dada. Alafu pia mimi ni upcoming. Kwa hiyo mimi sijaja kwa ajili ya competition. Hata nilivyoingia kucheza, niliwaambia watu kitu kimoja. Mimi sijaingia kwenye kucheza kwa ajili ya kushindana na mtu fulani au kumshusha mtu fulani ili mimi nikae juu. Hapana. Kama nafasi yako ni ya juu, basi utapanda juu. Kama ni wa chini, basi utakaa chini. Yeah.
Na mapokeo tumeona yamekuwa mazuri sana kwenye kuanzia kwenye audio mpaka video, video kali sana, hongera sana.
Namshukuru Mungu hajanitupa sana. Kanikaribisha. Yeah.
Sawa, tuzungumzie kwenye hili ambalo mimi nataka nilifahamu kutoka kwako. Umekuwa si dansa wa mtu mmoja. Nadhani nimetoka kufanya interview na Angel hapa, nilimwambia hilo kwamba Set hafungamani na mtu yeyote kwenye kazi yake ya music. Hii ndio principle ambayo Set aliichagua. Mrs. Energy alisema hapana, nikiingia kwenye music ili niweze kuteka soko, sitakiwi nifungamane na timu yoyote.
Yeah, mimi nichagua yani kutafuta. Ni kama panya mwenye njaa anakula kila nyumba, ndo mimi niliamua kwa hivyo.
Na nahisi pia imekujengea nafasi kubwa sana kwa Watanzania.
Yes, kwa sababu naweza kufanya kazi kila sehemu na pia sichagui mashabiki wa huku wa huku wa huku wa huku. Wote mashabiki zangu.
Moja ya kitu ambacho mimi nakipenda kutoka kwako ni vile ambavyo mtu akikukabidhi video yake kwenye kuifanyia challenge unaua vibaya mno. Kwanza nikupe hongera kwenye hilo.
Asante sana sana.
Nadhani unafahamu atakusa na kutumia sana kwenye video zake nyingi. Yeah.
Kwa sababu anajua kazi zangu zilivyo na pia anajua mchango wangu kwake na pia anajua mchango wake kwangu. Yeah.
Sure. Moja ya kitu ambacho nilifurahiwa nacho kukuona kutokea kwenye uzinduzi wa miaka, kwanza kwenye siku ya miaka 20 ya Ali, pia ulikuwa ni moja performance pale. Mimi nilikuwepo, niliona, nilifurahi sana. Heshima ambayo Ali alikupatia, nataka nifahamu kutoka kwako pia kwenda kuperform kwenye jukwaa kubwa kama lile. Clown FM ndio inazinduliwa, SETFIBY huyu hapo, whoop, kapewa pale mic aenda kaperform. Uliipokeaje?
Nilipokea kwa moyo mmoja na ile ni mtu ameamua kukuita kwenye shughuli yake kubwa kama vile, inamaanisha basi ana respect anachokifanya. Hicho kilinifanya nijisikie vizuri, nilishukuru sana. Na pia hata yeye nahisi alienjoy muziki wetu.
Ali enjoy sana.
Sana.
Okay, tuzungumzie Clown FM. Ni radio mpya na Ali pia amesema kwamba anakaribisha wasanii wote, watu wote ambao wanaweza kufanya nao kazi. Tuzungumzie kwanza radio hile ambayo unaiona kaka yako ameenda kuifungua rasmi pale. Inaweza kuingia kwenye competition, mara wanaanza kuipambanisha na Clouds, wanaanza kuipambanisha na EFM, Wasafi.
Ali ni msanii mkubwa, si ndio?
For sure.
Na pia anasimamia vitu vingi vingi. So safari ya mtu inapoanza hauwezi ukaielezea hapo hapo, lakini inapokuwa inapiga hatua siku hadi siku, basi unaweza kaizungumzia. Mimi namwombea tu pale anapotamani ifikie, ndipo hapo hapo ifikie na ifanye vizuri na yenyewe pia iwe kwenye chat.
Iwe kwenye chat. Kwa sababu tunaamini pia kwenye nguvu yake yale aliyokuwa nayo.
Yes. Yeah.
Sawa.
Seti, inawezekana kuna watu wanajiuliza wasanii ni wengi sana na ile siku ilikuwa siku special. Alikiba aliweka only invited, yani ni siku ambayo aliipa heshima kubwa. Why katika wale wasanii ambao walichoose kwamba hawa watakuja kutumbuiza kwenye jukwaa langu, why SETFIBY?
Mindset fit.
Yani kwa nini hakuona wasanii wengine akamwona SETFIBY? Kuna nini?
Kuna nini hapa?
Kwa sababu mimi ni mdogo wake jamani. Mimi ni mdogo wake pia mimi ni dansa ambaye nachofanya kazi zake. Yeah. Yaani sijui nisemeje.
Ila hapo hapo Set, sorry, hapo hapo Set, Ali ni mtu mgumu sana mpaka kukukubali. Nadhani hiyo mino unaikubali na wewe. Ali mpaka akikukubali ujue una vitu vya ziada. Wewe unahisi Ali ameona nini cha ziada?
Respect.
Respect.
Yeah.
Kuna respect kubwa sana.
Nina respect sana na pia Juhudi zangu kama mnavyosema mnaziona, pia na yeye anaziona.
Sure.
Okay. Hapo hapo kuna moja ya clip ambayo ishawahi kutrend sana ya wewe na Alikiba. Nadhani ushaijua ni ipi. Kuna clip moja mlikuwa mnafanya challenge ukambeba mgongoni.
Akambeba.
Wewe ukambeba Alikiba mgongoni. Share with us ilikuwaje?
Ilikuwa ni katika njia ya kutengeneza content ya wimbo wao, nikiwa na pesa na nipensha midadi, so kwenye kutoa idea, unajua mnatoa idea, wewe unatoa kwake, kwake, kwake. Mimi nikatoa ile ya kwangu, nikajisikia tu kufanya vile. Akaruhusu, nikafanya.
Okay. Seti, hongera kwa kazi unayofanya, kwa sababu sasa hivi unaanza kuimba huku tukisikia Chino Wanaman, huku tunasikia pia Seti Wanaman.
Seti wana man.
Kwa hiyo mwisho wa siku dancers na nyie mnaamua kufanya mapinduzi kidesign na kweli mmefanikiwa. Mimi nataka kujua kuna uhusiano wa kwamba Mr. Energy alianza kutoa kazi baada ya kuona brother TikToker nani tena anaitwa nani?
Nice one.
Nice Rice, kuona na yeye ameanza kufanya mziki na wewe ukaona just ngoja na mimi nifanye, au kilikuwa kitu ambacho kilikuwa kati yenu? Aidha kipindi mpo katika ukaribu mlishawahi kushare nyote wawili kwamba mimi na feel kuimba na ukasema na feel kuimba, so mmeanzia kwa pamoja?
Okay, kijana alikuwa anaimba, kumbuka anaimbaga karaoke, mimi siimbi karaoke. Mimi kazi yangu nifungulie beat hapo nyumbani, kwanza sio beat. Niimbe nyimbo ya msanii. Yaani ndio kwa mimi tena nikijisikia kuimba. Ila nilikuwa bado sijajikubali kwenye kuimba. Nishaambiwaga muda mrefu chini niingie kuimba sauti yako na kitu. Ila sikuwa tayari. Kijana ametoa mziki sijui ni wiki mbili, ila alirekodi muda sawa. Nilikuwa tu bado kutoa video yake. Anakuja kutoa video wakati mimi tayari nishaingia studio. Kwa hiyo sijui what happening huko. Anatoa nyimbo yake ina wiki mbili, afu na mimi yangu inakuja kutoka wiki inayokuja. So ni kama ilikuwa in surprise.
Surprise.
What's happening? Ila ndio hivyo Mungu akapangia. Hivyo.
Support kutoka kwake.
Support gani?
Labda naye ana support hii kazi, labda kushare nini kwenye akaunti zake.
Kushare wapi? Wakati nyimbo yake ilivyotoka, mimi nikashoot clip yangu moja, nakumbuka nilipost Instagram story na WhatsApp status. Nilitoka kwangu kufanya chochote.
Kabisa?
Afanye chochote. Na mimi nilikuwa sihitaji afanye chochote, sawa? Kwa sababu management ambayo ilikuwa inasimamia mimi ndio ilikuwa inamsimamia na nani?
Yeye.
Na yeye. So kuna mvutano ulikuwepo pale. Wanatamani mimi nifanye challenge za nani? Za kijana.
Za kijana.
Lakini mimi sikuwa tayari. Kwa nilichofanya ni kushow love tu ile kiasi fulani. Sawa?
Na aliiona hiyo la.
Vizuri kabisa, na akamwambia meneja kwamba nimeona. I'm just imagine, naomba nimeona. Alafu mimi kimya. Kwa hiyo najifunza kwamba wanadamu hata ufanye nini.
Hawezi kukupenda.
No. Yeah.
Okay. Phoebe, mimi nilipotoka nyumbani nilikuja na swali moja la kizushi kwa ajili yako, kwa sababu najua Phoebe ni mwanamke fulani aliyechangamka sana.
Sana.
Nikasema mimi nikimwona lazima nimuulize hili bwana. Phoebe, ikitokea unampenda mwanaume, unaweza kutumia neno gani kumwambia?
Ikitokea nampenda mwanaume. Yaani nimempenda. Kwanza mimi sikuwa mingi kukupenda. Labda unigundue au yani ufanye kitu chochote. Na mimi waga sianzi kumwambia mwanaume I love you. Au kwanza ukiniambia mimi I love you naona simple kawaida, kwa sababu kila siku naambiwa. Hata nakupenda yenyewe kawaida kila siku naambiwa. So utumie mbinu, yani ubuni unikamate. Yaani kama nimekupendaje? Yaani no matter what. Tumia mbinu fulani hivi ili unipate. Si lazima pesa, si lazima uonyeshe unafanya nini. Lakini I say inabidi uwe macho hadi kichwani.
Okay. Kuna namna watu wanahisi kwamba ukiwa msanii lazima ufanye pia kazi na msanii mwingine ili uweze kushine zaidi. Ya mfano, now set umeanza kuimba, labda ungeingia kwenye mahusiano na mfano ni mfano nasema Kusa. Labda ukiwa kwenye mahusiano na Kusa, labda hapo ndo nyota yako inaweza kwenda faster. Unakubaliana na hili kwamba ukianza kudate na msanii mwenzio kipaji chako kinakuwa haraka?
Mfano ungekuwa Mama Kuki ungekubali? Mfano ungekuwa Mama Kuki ungekubali?
Mimi siwezi kuwa.
Yeah. Sasa mimi siamini katika hicho kitu, na pia mimi siwezi kudate na msanii mwenzangu kwa sababu tutafanya kazi, tutafanya mapenzi. So inabidi nijitafute mimi kama mimi kwa njia yoyote ile niweze kupanda nifike pale ninapohitaji. Kama nikiona kuna uwezekano au kuna njia ya kufanya kazi na msanii mwingine ili nipande, basi nitaingia kwenye hiyo njia, lakini sio ya mapenzi, ili nipande. Yeah.
Mimi maswali yangu mawili bwana Seti ya kumalizia. Swali langu la kwanza kabisa kuhusiana na Angel.
Watu wanakufananisha na Angel, nadhani nilimwambia hapo kwamba watu wanamshindanisha Angel na SETFIBY. Ukiwa kama mdau au mwanatasnia ambaye unapenda maendeleo, ukisikia kauli ya mtu ambaye anakushindanisha na Angel Nyigu unajisikia?
Raha. Najisikia raha. Raha. Kunishindanisha, walishindanishe sawa, lakini kila mtu ana nafasi yake. Aliyetangulia siku zote katangulia, no matter what. Yeah.
Moja ya kitu ambacho mimi nataka nikifahamu leo, una package ambayo unayo wewe kwamba mimi msanii fulani naweza nikamchaji kiasi fulani, msanii fulani naweza nikamchaji kiasi fulani, lakini hatujawahi kukuona ukifanya kazi na Zuchu na Diamond. Why?
Ndio nikifanya kazi nao.
Yani ile official tukasema kwamba bwana SETFIBY ndo huyu hapa, kila siku kwenye video ya Zuchu tunamuona, kwenye show za Zuchu tunamuona. Ukiachana na video, mimi nakuona kwenye video nyingi tu.
Ningemuuliza Angel Dancer Zuchu jamani, sasa baba, ningemuuliza maswali. Mimi sijui chochote. Ningemuuliza yeye, mimi sijui huko. Lakini nafanyaga nao kazi mbona?
Yeah, sana.
Ya ingawa chache chache nafanya hivyo.
Umekuwa sio mtu wa kuweka mapenzi sana sasa hivi. Umekuwa uko very serious sana. Kwa kuwa uliumia, kwa sababu tunafahamu matukio ambayo muda mwingine nikifuatiliaga interview zako sitaki hata kuziangalia mpaka mwisho. Kwa kuwa uliumia hapo kipindi cha nyuma, mambo mengi yalitokea, sasa umeamua kufocus na kazi.
Mimi na focus na focus in tena. Jamani.
Una focus.
Na focus na kazi always, ila nikiamua kukupa nafasi and then ukashindwa kuiplay au kuitumia vizuri, basi unapigwa chini. Mambo mengine yanaendelea. Yeah, life inaendelea wanasema wazungu.
Sawa, hebu share na Watanzania ambao wanaitazama kazi yako, enda kuna mengi mazuri ambayo unataka kuwaandalia baada ya Ramadhani kupita, waendelee kusubiria nini kutoka kwa Set?
Yani niseme wanaisubiria dhahabu ambayo iko ndani ya moto huko, inapondwa pondwa, inangalishwa ili kitoka, ikiwaka shwa wote macho juu.
Tayari.
Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante pia.
Poa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.